Furaha ni nyingi sana, umekuja kuwapokea wana Yanga. Hebu niambie, nini furaha yako leo?
Yaani nashindwa hata kueleza fulani niliokuwa nayo. Sijui nisemeje, yani hata wananchi wenzangu wajue nini ninachoongea. Yaani nina furaha kubwa. Tulikuwa hatuna raha mtaani. Tulikuwa hatuna raha tukikaa huko. Yaani tunapigiwa kelele. Mara lakini mimi nilisema taifa. Niliwajua na chombo cha habari kimoja alinioje kasema sisi tumecheza dakika 90 taifa, lakini kuna 90 zingine ziko Tunisia. Tutapata matokeo, na ni kweli vijana wametuonyesha nini sisi wananchi tunataka. Tumepata matokeo. Yaani sasa hivi, yani karibuni tuseme Tanzania mzima wako kimya. Hakuna mtu akutetea mdomo tena, hakuna. Na hili gari ndio limewaka. Limewaka.
Halizimi.
Yaani hata kidogo. Yaani hata kwenye mlima gari inaondoka tu. Yaani kwa matokeo tunayoyapata, tuliyopata Tunisia. Yaani timu zote kwenye makundi tuliopangwa, cha moto hata kiona. Kwa sababu tuna timu nzuri.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani kwamba Nabi aondoke. Amepata matokeo mazuri kwa Tunisia. Abaki au bado mnataka aondoke pia?
Unajua kuna kitu kimoja, kuna mwingine ana ushabiki, afu na kuna mwingine anajua mpira. Umenielewa? Mimi binafsi sikutaka Nabi aondoke na sikutamka kusema Nabi aondoke kwa sababu najua nini Nabi anachokifanya. Kuna baadhi ya wachezaji wengine hawakuwa hawachezi zile namba ambazo sasa hivi alizoziweka. Mchukulie kama Kibwana. Kibwana anacheza namba 2, lakini mwangalie sasa hivi Kibwana anacheza namba 3 kama kazaliwa nayo. Nadhani hata waandishi wa habari wanaona. Mwangalie Faisal namba ngapi anacheza? Anacheza namba hizi 2, anacheza chini na anacheza na juu, zote anacheza. Yule nani ni Nabi alofanya vile. Kwa maana sisi tunasemaje? Yaani kwa mwaka huu Kolo asahau. Kolo yani asahau.
Kwa hiyo ubingwa mnachukua tena.
Yaani ubingwa yani hilo pigia, yani sema imeisha. Yaani imeisha. Yaani imeisha. Sisi ubingwa tunachukua tena. Ubingwa tunachukua tena. Kesho shughuli wanayo tena Taifa. Kesho shughuli wanayo Taifa.
Simba hao.
Kabisa. Kagera kajikanyaga mwenyewe kuitoa mechi Bukoba kuipeleka Mwanza. Yaani kule kajiharibia mwenyewe.
Wanasema wachezaji wamechoka.
Hata kienda Manungu
Mchezaji kule mtafungwa.
Mchezaji kachoka. Sisi tuna kikosi kipana. Sisi tuna kikosi kipana. Wa kutufunga hakuna. Hakuna. Hakuna kutufunga. Kesho kutwa tunapiga tena makofi dakika 43 ikifika tunapiga tena makofi. Hamna kutufunga.
Aziz Ki alikuwa anasemwa sana na mashabiki wa Simba kwamba mmepigwa, mmetumia hela nyingi, lakini ndo ambaye amewapa ushindi kule Tunisia. Hebu niambie neno moja kwa Aziz Ki.
Yaani nasemaje? Nasemaje? Wao wanasema sisi wanasema tumepigwa, lakini wamuulize Manula nini kafanywa na Aziz Ki.
Wamuulize Manula.
Kafanywa nini na Aziz Ki? Afa baadaye ndo watajua kama sisi tumepigwa au hatujapigwa. Wamuulize Manula. Sisi tuna wachezaji ambao hawahesabiki. Mchezaji yote sisi tukimweka, awe Kakolanya, awe Manula, sisi tunaweka. Yoyote yule wakimweka, sisi yoyote akicheza, akipata bahati yoyote anawekwa. Kakolanya kashafungwa, Manula kashafungwa. Yaani sisi yoyote hata kitokea mtoto mdogo yule kipao namba 3, sisi tunaweka yule.
Mechi ya mwisho ya Taifa wananchi mlikuwa wachache sana, mkujaza uwanja ile na Klabu Africain. Sasa hivi mna furaha. Je, uwanja utajaa?
Utajaa.
Yaani ujae usijae, sisi tunapata matokeo. Na wachezaji wetu wana perform kama kawaida. Uwanja ujae usijae, sisi tunapata matokeo. Kwani kitu gani? Mimi shabiki, hata nikiwa nyumbani mimi nashangilia tu nikisikia matokeo Taifa. Na kuna Taifa hata kama uwanja, hata watu kama ikiwa hakuna, sisi tunachojali matokeo. Tukipata matokeo sisi nyumbani tunapiga kelele. Hakuna kingine. Hatunaga mbambamba.